Siku ya leo napenda tuongelee kuhusu riski zinazoambatana na ujauzito wa kwanza ukiwa katika umri wa miaka 35 na kuendelea. Kuna sababu chache au kuna sababu moja kubwa ambayo inasababisha mwanamke huyu ambaye mimba yake hii ni ya kwanza na ana umri wa miaka 35 au zaidi kuwa katika riski kubwa zaidi ya kupata shida au complications nyingi zaidi katika mwili. Cha kwanza, umri unapokuwa umeenda, system nzima unavyozidi kwenda, nguvu ya mwili inashuka katika system zako zote. Na kitu kingine cha pili na cha umuhimu, kama vile system zote zinavyoshuka nguvu, ndivyo hivyo hivyo system yako ya uzazi inavyoshuka mwili, inavyoshuka nguvu. Kwa sababu hii inatokea pale ambapo wewe muda wa miaka 35 tunategemea kwamba kiwango chako cha mayai, quantity na quality inakuwa imeshuka. Zile ovari zako, ovum zinazokuwa produced mule au mayai yanayokuwa yako produced yanazalishwa kwenye ovari zako, muda huu tunajua ya kwamba kiwango cha ubora kimeshuka na wingi wa yale mayai umeshuka. Kwa hizi ndo sababu ambazo zinaweza zikakuletea complication au risk ambazo naenda kuzitaja hapa muda kidogo ukazi experience katika ujauzito wako. Na simaanishi kwamba kila mwanamke mwenye mimba yake ya kwanza kuanzia miaka 35 na kwenda mbele lazima aface hizi. Hapana, wengine wameishi maisha mazuri ambayo yalikuwa ni mazuri au tuseme healthy lifestyle, kwa hiyo bado miili yao ina afya, wanaweza kawa wako vizuri. Na katika swala zima la wingi na ubora wa mayai, wengine wamechelewa labda kupevuka na kuanza period yao. Let's say ameanza na miaka 19, ameanza na miaka 15, 18, huyu bado atakuwa na chances za kuwa na wingi wa mayai kuliko yule alianza kupevuka akiwa na miaka 11. Kwa hiyo twende moja kwa moja kwenye riski ambazo zinaweza zikaambatana na huu ujauzito wa kwanza miaka 35 na kuendelea. Kitu cha kwanza ni una high risk au una riski kubwa ya kupata multiple pregnancy. Multiple pregnancy ni nini? Ni ile hali ya ujauzito kuwa na mtoto zaidi ya mmoja. Wale wa mapacha tunaosema mapacha wawili, mapacha ni baraka kwetu, kuna mapacha. Medically huwa sio normal pregnancy. Normal pregnancy tunategemea kwa mwezi wewe unapevusha yai moja, yai moja linakutana na sperm moja, linakuwa fertilized and then mtoto mmoja anazaliwa. Mayai yanapotoka mawili, hiyo ni abnormal ovulation au huo ni upevushwaji wa mayai ambao hauko sawa. Kwa hiyo mwanamke huyu anaweza akawa kwenye high risk zaidi ya kupata hawa watoto mapacha. Kwa nini? Kwa sababu tushasema kwamba quantity inapungua na quality ya mayai inapungua. Kwa hiyo changes zinaweza zikatokea, alikuwa released yai moja, lakini kwenye process ya kutoka pale kwenye ovary hadi kuja kufika kwenye hizi tubes, ile yai likagawanyika mara mbili, likakutana na sperm, sperm ikafanya fertilization mayai au sperm mbili zikafanya fertilization mayai mawili, au yai lilitoka kule vizuri kabisa likiwa moja, baada ya fertilization, kwa sababu haliko normal tena, haliko na ubora mzuri tena, ikatokea likagawanyika, kapata mapacha wawili ambao obvious watakuwa mapacha kufanana kwa sababu wamekuwa fertilized na yai na sperm moja. Hiyo ni risk ya kwanza. Risk ya pili ambayo inaweza ikambatana na hizi mimba ya zinazokuwa za kwanza katika umri wa miaka 35 na kuendelea ni high risk ya kupata msukumo mkubwa wa damu na pia diabetes. Diabetics. Nazungumzia nini? Ninazungumzia BP kubwa au Kiswahili tunapenda kuita pressure, msukumo mkubwa wa damu na kisukari wakati wa ujauzito. Kwa nini? Tumeshasema kwanza huyu mwanamke ana hatari kubwa ya kupata mapacha au multiple pregnancy. Multiple pregnancy zinakuwa associated na magonjwa ya moyo au magonjwa ya BP. Kwa nini? Mwanamke pale unapopata ujauzito, msukumo wako wa damu unaongezeka. System yako ya damu, volume ya damu na kazi, yani wingi wa damu unaongezeka na kazi ya moyo inaongezeka. Hivyo kwako itakuwa rahisi sana kuwa kwenye risk kubwa ya wewe kupata presha kubwa au magonjwa ya moyo pale ambapo utakuwa na umri mkubwa zaidi, ambapo tunajua kwamba system zote zimeanza kupunguza nguvu, zimeanza kupunguza ubora, na pale utakapokuja kuchangia tena na hili swala umepata ujauzito, Riski ya kupata BP kuwa kubwa inaongezeka, hasa pale utakapokuwa na mapacha. Na pia tunajua katika ujauzito system zote, hata digestion au mmeng'enyo wa chakula inabadilika. Kwa hiyo inaweza kupelekea kwenye riski au ukapata ugonjwa wa kisukari wewe au yule mtoto aliyeko tumboni au wote wawili, inaweza ikatokea. Kitu kingine ambacho unaweza ukakutana nacho pia ni kupata kingine ambacho unaweza kupata ni abortion. Hii ni kwa nini? Hii ni kwa sababu hata nguvu ya kizazi chako inaweza ikawa isiwe nzuri tena kama pale ulipokuwa kijana zaidi. Kwa hiyo kizazi hakina uwezo wa kubeba uzito kiasi fulani, ndio maana unaweza ukaona mwanamke amefikisha wiki 20 amepata miscarriage. Unaona? Kwa hiyo hii inaweza ikaambatana na ubora wa kizazi na njia ya mlango wa kizazi kuwa imepungua, havina nguvu tena vya kusapoti. Na hapa kusapoti ujauzito sio tu kizazi, mfuko wa kizazi na mlango wa kizazi. Pia hata hizi muscles zilizoko kwenye kiuno au hii misuli ya kiuno hapa mgongo wa chini na tumbo, pia na yenyewe inaweza ikawa imeshalegea, haina nguvu. Hiyo inaweza kutokea. Kwa kusema hivyo, miscarriage inaweza ikatokea na pia prematurity au premature babies unaweza ukapata. Kwa nini? Sababu ni ile ile, mtoto anaweza akazaliwa, wewe ukawa mwili wako au kizazi chako hakiko healthy au hakina afya kiasi hicho, ubora mzuri kiasi hicho, wewe kukutunzia mtoto wako na kule kukua na uzito wake hadi pale kufikia miezi 9. Inaweza ikatokea umepata premature labor miezi 6, miezi 8, miezi 7, ikatokea ukalazimika kujifungua mtoto kabla hajafikisha umri wake. Hii pia tu sio kwa sababu tu ya kizazi, inaweza ikawa imepelekea pia na kwa sababu hawa watoto ni mapacha. Inaweza ikawa imepelekea pia na ile hali ya kwamba let's say ulipata high blood pressure wakati wa ujauzito au umepata diabetes. Hii inaweza ikasababisha wewe ukaenda pia kwenye hii issue ambayo ukaja kujifungua katoto kabichi akajafikisha miezi 9. Na kitu kingine pia ambacho unaweza ukakutana nacho, kitu kingine ambacho unaweza kukutana nacho au ni riski kubwa na ni ya mwisho kwenye session yetu ya leo, ni una high chances za kuenda theater kupata kujifungua kwa njia ya Caesar. Hii ni kwa nini? Cha kwanza, inaweza ikawa kuna riski kati ya hizi nilizozitaja hapo mwanzo zimeambatana na wewe katika huu ujauzito. Let's say ulikuwa tuna mapacha, mapacha wakasababisha high blood pressure. Wakati wa ujauzito hali ikabadilika, ile pressure ikakuwa kubwa sana, ikakuweka katika riski wewe. Kwa ikabidi wakusevu upesi kwa kufanyia operation. Inaweza ikawa ulipata mtoto labda diabetic baby. Huyo mtoto akawa na uzito mkubwa sana, kwa sababu watoto wengi waliozaliwa na kisukari walichopata wakati wa ujauzito huwa wanazaliwa wakiwa wakubwa sana. Anaweza kufika hata mtoto kilo 5, kilo 6. Kwa hiyo ukashindwa kujifungua kwa kawaida, ukaishia Caesar. Inaweza ikawa hali ya mtoto tumboni ilibadilika, alikuwa ni premature, ikabidi wamsave mtoto wakafanya Caesar. Kuna mambo mengi yanaweza akatokea kwenye hizi risk factors ambazo nimeanza kuzisema. Anaweza akawa pia mtoto ana birth defect, kwamba ule upungufu au ulemavu wa kuzaliwa nao. Amezaliwa mtoto ana hydrocephalus, ana kile kichwa kikubwa kilichozaa maji, kilichojaa maji. Obvious huwezi kumzaa kwa njia ya kawaida, watakupeleka theater. Umeona? Kwa hiyo hizi ndo riski ambazo huwa zinaambatana na mwanamke mjamzito mwenye mimba yake ya kwanza kuanzia miaka 35 na kuendelea. Na kama nilivyosema tangu mwanzo, sio lazima kila mtu ai experience. Na nishakutana na wanawake wengi kabisa wamezaa kawaida na ni mtoto wao wa kwanza kwenye miaka 35, hawakuwa na hizi risk factors zote, hazikuwa zimeambatana nao. Umeona? Tofauti ni kwamba anaweza kawa uchovu wake ni uchovu wa kwenda kuliko yule mtoto au binti wa miaka 20, 20 na kitu. Labda atakuwa alikuwa anasikia uchovu sana na maumivu ya nyonga au maumivu ya mifupa zaidi kuliko yule mtoto ambaye ni mdogo au aliye kijana zaidi. Kwa hiyo hizo ndo vitu nilizokuwa nimekuletea leo kuhusu ujauzito wa kwanza katika miaka 35. Wewe comment hapo chini kama wewe mimba yako ya kwanza ulikuwa na miaka 35 au zaidi, tuone experience yako ilikuwaje. Na pia usisite kujoin kwenye group letu la WhatsApp kama unataka majibu ya maswali yako upesi, ili yakusaidie wewe kufanya maamuzi ya upesi kuhusu afya yako, ujauzito wako au mtoto wako.
Kwa hiyo tutaweka namba ya simu hapo chini, uta text direct kwamba habari, ninataka kujiunga kwenye group, short and clear. Utatumiwa namba ya malipo, utaadiwa kwenye group. So see you on my next video. Bye. Sasa riski zote hizi umezijua. Je, unataka kujua ufanye nini ili uwe salama wakati wa ujauzito hata kama ume experience au huja experience kati ya riski hizi zote? Kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya punde ambapo unakuwa mjamzito, wahi kituo cha afya, weka appointment kama una uwezo kupata obstetrics, mtu wa obstetrics, kama unaweza kupata daktari wa wanawake na wajawazito, fanya booking, kuwa unamuona. Kitu kinachofuata, hakikisha kila appointment unafanya visit vizuri kabisa. Hakikisha unakula healthy muda wote wa ujauzito. Hakikisha unakuwa active. Achana na masuala kwamba mguu unauma basi nitalala siku nzima. Hapana, hiyo itakuja kukupa shida zaidi mbele ya safari yako ya ujauzito. Kwa hiyo jitahidi kuwa active, jitahidi kula zile prenatal au antenatal supplements kama vile ukipewa zinaitwaje, ukipewa fefo kunywa, ukipewa vitamin C kunywa, ukipewa calcium au aspirin junior kwa ajili ya kukukinga wewe usipate hypertension au pressure kubwa wakati wa ujauzito. Hakikisha unakunywa hizo supplements au medications ambazo unapewa na daktari wako au mkunga anayekuona wakati wa visit zako. Hakikisha unafuata maelekezo yote ya afya ili ujifungue ukiwa salama na mtoto wako akiwa salama. Kama nilivyosema, sio lazima ukumbane na kila risk au kila complication niliyoitaja, sio lazima uexperience. Utakapo change lifestyle kabla hujaamua kuconceive na muda wote wa ujauzito, itakuwa rahisi kwako wewe kustay healthy, wewe na mtoto. So see you.